Yanatusaidia kwa kunywa, ni kama ya mvua, yani tuseme ni ya mvua, ila kasoro tu haipati kwenye bati. Ni ya mvua, ni matamu kwa kunywa, kupikia, kufulia. Awali tulikuwa tunapata shida sana maji ya chumvi, nguo zinachakaa, maharage hayawivi, chai mbaya. Lakini sasa hivi tunajisikia kwa kweli raha tu, chai tamu sana, maharage yanaiva na tunakunywa tunastarehe.
Sisi tunashukuru sana kwa uwepo wa haya maji kwa sababu yani yalikuwa tunatembea umbali mrefu kufuata maji ambayo yalikuwa hayana chumvi. Ina maana kama kilomita 2 au kilomita 3 kufuata maji ambayo yalikuwa ya chumvi, kwa sababu ukanda wetu wote huu ulikuwepo ni ukanda ambao unatoa maji ambayo ya chumvi, na afadhali kidogo yawe na chumvi kidogo, yalikuwa ni magadi kabisa. Ukipeleka mdomoni, ina maana hata hamu ya kunywa huwezi kurudi, ila kwa kuwa tulikuwa tuna shida ya maji, tulikuwa tunakunywa hivyo hivyo ili mradi tu kusovu, ili kwa kuwa maji ni uhai, tulikuwa tunakunywa hivyo hivyo.
Miaka yote haijawahi tokea. Maji kwetu si huwa tunanunua, dumu la maji baridi ni 1000 na mtu wa kawaida hawezi kununua, lakini itabidi ununue kwa sababu maji yana chumvi, hayastahili kufulia wala hayastahili kuoga. Lakini mpaka sasa hivi yametoka, hatukuamini kama ya maji yatakuwa mazuri. Kila tunapokuja kuchota tunajua labda maji yana chumvi, lakini yanapokuwa baridi kila siku kila siku tunasema Mungu asante, ila yaendelee yasije yakakatika.
Tia kiongozi Mheshimiwa mbunge wa hapa Ngerengere aliweza kufanikisha na kuomba utaratibu wa kupewa maji baridi tangu zamani, ambapo jumla ya matenki matatu tulionayo pale yana ujazo wa cubic mita 2085. Tunajaza matenki yale, baada ya kujaza tunaachia yanakwenda kwa wananchi. Kwa wakati huu unanufaisha vijiji viwili kwenye kata hii ya Ngerengere, ambapo ni kijiji cha Mgude na kijiji cha Ngerengere, ambacho jumla kina takribani ya watu 9543. Kwa hiyo watu hawa kwenye vijiji vyote hivi viwili Ngerengere na Mgude kwa sasa wananufaika na huduma hii ya maji baridi kutoka kwa chanzo cha Wami Ruvu kwa ndugu zetu hawa DAWASA.
Kwa kazi imekamilika na sasa matenki ya RUWASA yanapokea maji na wananchi wanaendelea kunufaika na huduma ya maji kwa pamoja kati ya DAWASA na RUWASA. Sisi kama DAWASA tuna supply maji kwenye matenki ya RUWASA. RUWASA wao jukumu lao ni kuhakikisha wanayatoa maji kwenye matenki na kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo niwahakikishie wananchi wa tarafa ya Ngerengere pamoja na SGR kwamba huduma hii ni huduma endelevu baada ya kukamilisha huu mradi.